Shekhe, kamati ya msikiti imekaa, imeamua kuanzia leo sio kuongezwa mshahara, kuanzia leo usiswalishe, usitoe mawaidha wala usiadhini.
Ndio mama. Kwamba niongezewe mshahara. Nashukuru sana. Mimi hili nilikuwa nalijua. Kwa sababu pale msikitini kuna watu wana roho mbaya na mimi, wananichukia mimi. Kwa sababu kipaji ambacho kanipa Mungu. Jamani, kipaji kanipa Mungu, mnaumiza vichwa bure juu yangu mimi. Nasema hivi, swala la msikitini mimi siwezi kuondoka. Msikiti ni mali yangu, nimekabidhiwa na marehemu babu yangu. Kwa hiyo siwezi kuondoka msikitini pale. Mimi ni imamu wa kudumu pale.
Ndiyo babu yako akurithisha, lakini babu yako alikuwa mcha Mungu. Wewe una kazi mbili, kuswalisha na wanga haiendani, uchawi haiendani.
Yaani hiyo kama tena mmekaa mkajadiliana, mnaona mnatafuta mbinu ya kuniondoa pale kwenye madaraka, si ndio? Ina maana leo mwanga, mimi mwanga leo.
Hilo kwani shehe ulikuwa hulijui? Hilo ni jibu. Kama huna swali, setu tunatoka tunda zetu.
Nendeni bwana.
Twende zetu.
Nendeni. Kama tigana unafiki hiyo.
Lakini hapa takuegea.
Ni watoto mnakwenda bondeni, chukulieni dumu langu lile mnichotee maji.
Eh. We, umesahau eh? Wewe umemsahau bibi tuliodi sotoni. Kumbe ndo huyo tunaambiwa mwanga. Huyo ndo alomtoa wifi yake na shangazi yake kikoa.
Alafu anatutuma sisi twende tukashote maji.
Eh, niye nendeni tu alafu unanyaa kutoeni kama hivyo.
Wewe Chihau, unafanya nini?
Katambia tukamchote maji.
Nani huyu?
Eh.
Huyu bibi si mwanga unyewe mjui mmeambiwa nini nyumbani? Watia makofi sasa hivi. Ala. Naleta habari za kijinga hapa. Huyu bibi mwanga huyu. We bibi mwanga wewe.
Baba, mie sio mwanga, sina maji ndani, sina maji, naomba kanisaidie ndani.
We bibi mwanga wewe.
Yaani
Akusaidie nani? Wewe umetoa ndugu zako kikoa? Nitakutia mikwaju unabisha. We sio mwanga.
si mwanga mie, si mwanga mie,
We bibi mwanga wewe. Tena ukome kwa tuma wadogo zangu. Hauna pisha. Wenzetu. Nitakuvuruga yani siku nyingine nakutia makwaju. We mwanga. Kijiji chote wanajua we mwanga bibi.
mie sio mwanga jamani, mie sio mwanga.
We mwanga bibi. We mwanga. Umetoa kikoa familia nzima. Twende bwana, sije kanitoa kikoa.
Nitamtuma nani mie hali yangu hii ndo nayo? Ah, jamani mie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabih isma rabbikal a'la. Alhamd. Bismillahir rahmanir rahim. Sabih isma rabbikal a'la. Alladhi halaka fa iza taba afala hivi. Qur'ani hii ambayo nilikuwa naisoma kila siku mahali popote ninapotaka, msikitini, nikiwa nyumbani nasoma Qur'ani. Leo Qur'ani inakataa. Hii yote ni kwa sababu ya marehemu baba yangu.
Naam, habari za safari.
Naam baba, salama tu, shikamoo.
Marhaba, kwema nyumbani.
Kwema kwema. Unajua baba, nimekuja mbio.
Kwa
Nikasema baba nitia nini saizi?
ni haki yangu, ni haki yangu.
Na sawa.
Vipi mwanao na mkeo hawajambo wote?
Ah, hawajambo, hawajambo.
Hawajambo.
Na Modric anakusalimia sana baba.
Asante, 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 asante.
Mhm.
Ilinibidi nifanye hivyo kutokana na njozi nilizoota jana. Zilinichanganya mwanangu.
Ni njozi gani tena baba?
Ewa, nzito, nzito sana. Kwa hiyo nikaona ni lazima nitume ujumbe ufike haraka sana.
Naam.
Cha msingi nilichokugutilia mwanangu, wajua wewe ndio mtoto wangu wa pekee.
Naam. Najua hilo baba.
Walijua hilo.
Eh.
Ndio macho yangu, ndio nafsi yangu, ndio uhai wangu kwa sasa hivi. Na kujivunia kwa kila hali. Na kila nilicho nacho mimi, mrithi ni wewe.
Babako sina pesa maskini, lakini nina amali muhimu sana ambayo ni lazima nikurithishe wewe, kama mimi nilivyorithi kutoka kwa wazazi wangu.
Mimi nipo tayari kuipokea.
Sawa sawa mwanangu. Sasa ni hivi, kwa mara ya kwanza leo nataka nikueleze. Mimi babako ni mkubwa wa Ginyingi, ndio mfalme wa Ginyingi, ndio mwenyekiti wa Ginyingi kama unakusikia, na ndio amali ambayo imenifanya niheshimike nje na ndani mwanangu, na ndio ambayo imenifanya ninawiri kiasi hiki, na ndio ambayo imenifanya usome upate kukua hali kama hiyo ulio sasa hivi baba. Sasa mimi kabla sijaondoka duniani nilikuwa nataka nikurithishe wewe mwanangu uendelee na shughuli hizi. Unalionaje hilo baba?
Baba, ni masikio yangu au baba, mbona sikuelewi? Wewe ni mkubwa wa Ginyingi.
Ya!
Okay, sawa. Sasa kuna kingine au cha kuzungumza au ni hili hili? Kwa sababu kama itakuwa ndo hili hili, naomba uniruhusu mimi niende baba.
Sikiliza, nadhani tangu nilipokuzaa nikakulea mpaka nikakusomesha hujapatapo kuniona hata siku moja nimekasirika. Na hili ndio linalokufanya unijibu kiasi hicho. Tafadhali, tena tafadhali, tena tafadhali, usiache ukaona mimi nimekasirika. Hili sio ombi, ni amri.
Lakini baba,
Lakini nini?
mimi ninavyosikia huko Ginyingi, kabla mtu akiingia lazima amtoe mwanae. Na isitoshe mimi mtoto wangu ni mmoja tu na ninampenda sana. Kwa nini baba usiniache mimi nitumie elimu yangu niliyokuwa nayo? Mambo haya ya Ginyingi, yani mambo ya watu ambao kwamba hawajasoma. Mimi ni msomi baba, hebu kwa niache.
Ni mambo ya watu ambao hawajasoma. Wewe umesoma lakini alafu umefikia katika akili ambayo siwezi. Wewe si mtoto wangu wa pekee mimi. Mbona hujatoka? Na mimi mpaka leo ni mwenyekiti na ni mfalme wa Ginyingi. Mbona sikukutoa? Usomi wako uko wapi unanieleza maneno kama hayo? Na huyo wa kwako atabaki kama ulivyobaki wewe, na utakuwa kiongozi katika Ginyingi kama nilivyokuwa mimi. Sikiliza, ni lazima utatoa, lakini sio mwanao. Kipo cha kutoa kwa viongozi kama sisi. Cha msingi kutoa, utatoa mkeo. Una wasiwasi gani?
Baba, nimtoe mke wangu.
Ndio.
Mimi baba siwezi. Mke wangu wenyewe ni mmoja tu na nampenda sana mke wangu. Leo kwanza nitaanza vipi? Kwa sababu hiyo jamii itanielewa mimi vipi baba? Baba unitakii mema. Mimi si nataka nifungwe baba. Baba unataka mimi nifungwe?
Huwezi ukafungwa, huwezi kuua kijinga kama anavyoua wajinga. Atakufa kidogo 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 kidogo. Nitakuonyesha namna gani ya kumuua. Usiwe na hofu kwa hilo.
Ina maana ziko mbinu ambazo kwamba zitanifahamu tuingie tirani baba.
Ndio, ndio.
Ni mbinu zipi?
Ewa. Isipokuwa kutakuwa na sharti hili moja, baada ya kushakuelekeza namna gani utamuua. Ni lazima mwanangu, baada ya kufanya kazi hiyo, nikakupa hicho cheo, nikakukabidhi kila kitu, nataka ufike vizuri wasia wangu. Ni lazima ugeuke mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Nadhani unaijua misali. Mbwa mwitu ambaye kavaa ngozi ya kondoo. Vipi itakuwa? Ni hivi. Ni lazima ufanye ibada ya hali ya juu, jamii ikuone wewe ni mcha Mungu wa hali ya juu. Wakesha wakakuona ni mcha Mungu wa hali ya juu, hawatopata nyingine lolote la kukubandika wewe. Watakuheshimu. Kwa hiyo utaheshimika Ginyingi, utaheshimika na huku kwa jamii. Heshima mbili zitakwenda mahala hapa kama nilivyo baba yako hivi sasa.
Kwa hiyo watu hawatojua mimi na
Kabisa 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 kabisa.
basi sawa, mimi sina maneno kwako.
Sasa kama hivyo ndivyo, itabidi hivi sasa nikukabidhi, tusingoje kesho. Linalowezekana leo halingoji kesho. Nikukabidhi kila kitu, halafu nikupe na ile dawa ya kwenda kumtilia mkeo. Utamtilia mkeo katika maji ya kuoga. Sawa? Akesha akakoga kwenda chooni kukoga, ataanguka chooni.
Na tabia zetu, silka zetu, taratibu zetu zote za hapa. Mtu akianguka chooni, akianza maradhi yale, huwa haponi. Watu wanajua hivyo. Tunakula kidogo kidogo mpaka unakula. Mambo yamekwisha. Unaliona hilo?
Sawa baba.
Au sio? Leta mkono mwanangu. Baba, sasa naamini nina kidume. Na nilijua itakuwa hivyo.
Hamna matatizo.
Unataka kufanya vipi tena mwanangu? Ulimwengu wa kwetu huu. Wasikia baba? Huu unaona mkeka? Huu ndio niliokalia mimi wakati narithishwa. Huu mkeka huu ndio niliokalishwa mimi wakati narithishwa na babu yako.
Huu mkeka.
Huu. Umeona eh? Na nimeutunza hadi hii leo nakuja kukurithisha wewe vitu vyote pamoja na mkeka huu. Sawa?
Sawa.
Sikiliza. Uhu. Naona vitu hivi?
Kwa hiyo hivi nitaondoka navyo mjini.
Sasa tulia, usiwe na haraka. Tulia. Hebu toa hicho kishati hiki cheusi cha hiki. Ni nguo nzuri sana nyeusi, lakini hii ya juu itoe. Tena baba, kama ulijua, manake ni lazima iwe wekundu kwa weusi. Hii mirathi inakuja ndani ya nafsi wewe bila kujielewa. Joka hapa.
Nikae na viatu au nivue? Na viatu?
Kaa, usivue viatu madhali vyekundu usivue.
Nisivue.
Kaa unyooshe miguu, uungo weka katikati.
Sawa.
Ewa. Nataka macho yako yawe nje kabisa kuangalia huko. Sawa?
Yaangalie mbele.
Yaangalie mbele.
Umenizinga kidogo. Hapa naona baba.
Hapa unaona eh? Ewa. Mkono wa kulia ni upi? Huu eh?
Huu hapa baba.
Okay, sawa sawa. Hii ni kashta ya heshima.
Hii.
Ehe, inakaa mkono wa kulia. Sawa?
Sawa baba.
Angalia macho yasifinike. Sawa. Haya. Ukhumwana. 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 Ukhubembena. Umahamulu. Ukhosi. Ukhumwana. Ukhumwana. Ukhubembena. Umahamulu. Ukhosi. Ukhumwana. Ukhumwana. Ukhubembena. Umahamulu. Ukhosi. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Kamata. Eh?
Lete ungo. Haya, nyanyuka, twende juu. Nyanyuka nao. Twende. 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 Kanyaga ungo wa katikati. Ingia ndani ya ungo. Ingia ndani ya ungo na viatu vyako. Sasa tangu leo ninakukabidhi. Hizi ndio safari zako. Usiye tena habari ya ndege, sijui habari ya helikopta na nini. Hivi ndivyo vitakapokupeleka kokote unakotaka, hususan Ginyingi. Umenielewa?
Kwa hiyo popote ninapotaka kwenda hii tu ndio.
Safari yako ni hiyo ya ungo. Nisha ndio ninatumia babako. Sawa?
Lakini baba, nimekuja na gari hapo nje, itakuwaje?
Kwa sasa hivi utatumia gari yako. Wakati wa kuja Ginyingi unakuja kwa ungo. Heshima yake iko hivyo. Sawa?
Sawa.
Na safari zako za dharura za shughuli zetu utatumia ungo ikiwa hakuna budi. Sawa?
Sawa.
Leta mikono yako juu. Kamata. Mpaka hapa tumemaliza. Sawa baba?
Sawa baba.
Nakutakia kila la kheri na mafanikio mema. Nimefarajika sana babako, sana.
Mama Mudrik, naona umeteka maji then wewe mwenyewe unaenda ndani. Sasa haya maji ya nini?
Nenda kukoga mume wangu.
Oh, unaenda kukoga.
Una maswali wewe?
Mama Mudrik.
Vipi?
Vizuri.
Hautukaoga wote mume wangu.
Hapana, wewe nenda tu, maana ninavyokujua wewe tukiingia sote humo chooni, patoka kisaizi. Oh, Mama Mudrik.
Mama. Mbona huli? Eh? Nini tatizo? Unafikiria nini?
Yaani kweli damu ni nzito kuliko maji. Yaani sasa hivi ninafikiria sijui wifi yangu anaishije huko kijijini, sijui amekula, sijui hakula. Nakumbuka sana maneno aliyoniachia marehemu mume wangu. Aliwahi kuniambia kwamba nakuachia dada yangu, umzike akuzike, na mtu yoyote akikutendea ubaya usije ukamlipa ubaya. Sijui wifi yangu maskini anaishije, yaani nimemkumbuka sana.
Ama kweli binadamu tumeambiwa sahau. Yaani mambo yote aliyokufanyia wewe, vibweka bweka vyote, vigorombozo vyote umesahau, hata kimoja hauna. Hata kitu kimoja kwenye moyo hapa hakuna eh? Eh?
Mwenyezi Mungu ndo mbora wa mahakimu. Mimi ninachokuomba mwanangu, kesho mwambie Sabra aende kijijini akamwangalie shangazi yake, aniletee taarifa, labda moyo wangu utaridhika.
Ah, mke wangu mimi aende. Ati. Mke wangu kwenda kijijini hawezi kwenda mama. Hata siku moja.
Basi baba, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nenda basi hata wewe ukalete hizo taarifa, mimi moyo wangu uridhike.
Hapo labda mimi baadaye nitoke na mke wangu zunguka zunguka hivi tununue, mchagulie chagulie baadhi ya vitu, si ndio? Baadhi ya vitu amchagulie chagulie, kesho mimi nimpelekee. Lakini mke wangu kwenda hawezi kwenda. Na usikae ukawa unafikiria sana. Wewe kula chakula. Kuna watu wengine sasa hivi hawajui hata watakula nini. Mawazo yako usiyafanye kwenye chakula hapo mama.
Mama.
Baadaye ukikaa pembeni unaweza ukawa unawaza.
Mama. Naomba kula basi. Yaani unanitoa mimi mpaka hamu ya kula pia.
Kila siku mimi nasukuma tu nasikimbizwa na watu kwa naambia mimi mwanga si mchawi. Wewe ndio sababu unasababisha mimi nipate matatizo hayo. Sana nasema hivi leo naanza kukua wewe hapa. Unafikiri nitakubali unanifanya mimi? Mimi sikuwa kwa nyinga peke yangu. Lazima nikuondoe.
Sabla.
Lakupa. Mambo.
Safi. Huonekani. Eh? Umezidi kunawili, jiji linazidi kukunawisha yani, eh? Eh?
Hamna kaka. Mimi nakuona ni mbona uko hivyo hivyo, ni ubadiliki eh?
Anda nitazeka wapi jamani?
Auzeeki kabisa.
Mimi ndo niko hivi hivi yani. Mwenyezi Mungu ndo alivyonipamba hivi. Umeona? Vipi ile kesi ya mamako ya kupotea kijijini? Mmeshiana vipi?
Ndugu yangu, ile kesi mimi nimeshindwa kuifuatilia kwa kweli. Yaani kwanza mimi sina ushahidi wowote. Pili, yani nimefanya kusikia mamangu kapotea kwa kuangalia tangazo baada ya wiki. Eh? Hakuna hata mtu mmoja kijijini alifikiria kunijulisha mimi. Sasa niambie mimi nitaanza wapi eh? Mimi nimeamua nipotezee tu.
Sawa, lakini mkubali yani kirahisi rahisi tu hivi hivi yani kupotea mama. Mama yule.
Yaani wewe unajua mimi niko peke yangu, sio? Mtoto wa pekee. Shangazi yangu namjua yule na mambo yake ajabu ajabu. Mimi siwezi kumkaribia kabisa. Wewe niambie mimi nitaanza wapi kumtafuta mama kweli? So kama nini nimepotezea kwa kupenda. Eh?
Sawa. Lakini mama yule fanye wewe ni. Si tupo.
Mama. Mama. Samahani. Hapa supermarket haturuhusu mtu kuvaa hii nikabu.
Kaka.
Na.
Samahani, kuna tatizo?
Yeah. Kwa utaratibu wa supermarket hapa haturuhusu mtu avae hii nikabu. Kama vipi aitoe hivi ili aonekane sura yake yote.
Angalia. Hawezi kuvua, ana matatizo kidogo yeye.
Lakini huwezi ukamwacha tu akaweza kuchukua bidhaa zake akaondoka.
Ah, brother. Hii ni ofisi. Akitokea bosi wangu, huyu mama atakuwa kishanipotezea kibarua. Samahani. Hebu vua mama.
Subiri, subiri kwanza basi.
Hapana, hapana, hapana.
Samahani, samahani. Nini tatizo kijana?
Unajua hapa supermarket haturuhusu mtu avae hii nikabu kama ni jamaa yako.
Aha.
Supermarket haturuhusu mtu kuvaa nikabu, bora avue aonekane sura yake yote.
Okay, nisamee mimi. Huyu mimi ni ndugu yangu, alafu ana matatizo. Sasa kama hilo swala haliruhusiwi basi ngoja mimi nitoke naye nje.
Basi toka na nje.
Ah, sawa.
Sawa basi nyinyi malizeni, mimi nakuja.
Ah, Mungu wangu, maisha gani haya ninayoishi mimi sasa hivi? Hivi kweli jamani, nyumba yangu mwenyewe nimejenga pesa zangu. Leo nyumba naona mbaya. Nyumba naiogopa. Nyumba usiku wa kulaliki. Kiasi kile ninachokifanya kiende, hata Qur'ani inanikataa kichwani kweli. Lazima niende kaombe radhi kwa mwanangu. Tunataka kupiga magoti kwa kutambaa, anipokee nikakae nyumbani kwake. Maisha humu ndani yashanishinda. Bora nitoke ndo kwa mwanangu. Ndio kule naondoka. Naelekea nyumbani. Lakini bora nikeshe huko kuliko hapa nyumbani kwetu.
Odi!
Karibu, karibu. Unajua Wewe mama unataka kunipa kazi ya ziada sasa hivi eh? Shikamoo.
Marahaba. Baba.
Na
Baba. Siku nyingi sijaja mji umenipotea. Humu ndo ale mwili wa Sabra.
humu ndo namokaa Sabra. Lakini Sabra unajua kwamba huyu Sabra yupo huyu. Ameondoka yeye na mumewe. Wameelekea huku.
Wapi?
Hata sijui wameelekea wapi huko.
Nitasubiri.
Najua wamekuja na mambo yako tu hapa.
Mambo gani?
Sikuruka na ungo huko juu.
Usinitanie. Unajua kama shangazi yake Sabra?
Nafahamu. Lakini sasa nakwambia kwa taarifa yako leo. Mimi usitazame pita, lakini siwezi kupitisha ndani kule kabisa. Tutakaa hapo leo pamoja mimi na wewe. Na kulinda, ukinifanyia majojo yako tupo pamoja. Na mimi nakufanyia yangu. Nisubiri nikuweke.
Tazama ile miguu yake. Maguu mabovu. Kama kuuza nyongeza.
Na wewe pia mwange.
Maguu mabovu.
Sasa kaa hapo. Na nakwambia leo nataka sote tufanye mambwembwe hapo. Wewe si unakwembwe. Wewe unaruka hewani tuko. Umekuwa nyota wewe. Sasa nakaa hapa hapa na mimi. Sasa
Wewe Denmas, mzigo huko.
Mudik baba.
Hebu kachukua mzigo mwangalie. Shangazi.
Sabra. Mama Sabra.